Novemba 4 ya mwaka 2024. Karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya Sport Vibe, matangazo yanayoruka kutokea Msasani jijini Dar es Salaam. Jina langu ni George Shirati. Karibu nikupitishe viwanjani kukujuza habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri hii leo. Kubwa zaidi ni pamoja na Simba FC yazidi kunawili kuelekea katika kukimbilia msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, lakini Young Africans wao wamekwamisha na matajiri wa Chamazi Azam FC. Nini kimejiri? Ungana nami katika Sport Vibe, nitakujuza yote hayo, lakini pia utakuja kusikiliza kocha wa Young Africans Miguel Gamondi nini amekizungumza mara baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Azam. Lakini pia utakuja kuangazia matokeo ya EPL ambapo jana kulikuwa na mchezo mkubwa sana wa kimataifa, Manchester United akimwalika Chelsea na timu hizo zilitoka sare shufwa ya goli 1-1. Hayo na mengine yote, karibu ndani ya Sport Vibe. Unaweza kutembelea kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama nPoint TZ ama tovuti ya www.npoint.co.tz. Karibu tuanze pamoja kuzichakata habari za kimichezo. Tuangazie sasa mchezo ambao ulipigwa mapema Ijumaa katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika mkoani Kigoma, ambapo Simba FC alikaribishwa na Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo, Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 1-0, bao la dakika ya 97 lililofungwa na super sub the Bull Striker raia wa Uganda Steven Desse Mukwala na kupelekea kilio kwa wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa FC. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika mkoani Kigoma, Simba FC akipata bao dakika za jioni kabisa za nyongeza na kupelekea kusogea hadi kushika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara NBC.
Alama moja wanahitaji mno Mashujaa, ni muhimu sana kwao kulinda heshima ya uwanja wa Lake Tanganyika na kulinda heshima ya wazee wa mapigo na mwendo. Aweso, Aweso! Wazee wa mapigo na mwendo hatimaye wanapigwa huku wanakwenda. Njoo waone Simba ambao wanachana nyavu za kuvulia migebuka. Dakika ya mwisho inakuwa chungu kwa wazee wa mapigo na mwendo. Dakika ya mwisho inakuwa ni yenye furaha kwa mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba. Ni Simba isiyokuwa ya kukatiwa tamaa. Wangefika vipi Dar es Salaam kwa furaha mashabiki wa Simba kama si hiki kinachofanyika dakika ya mwisho? Uwanja wa CCM Lake Tanganyika unaishuhudia Simba ikifanya maajabu waliozoea kuyafanya. Striker mrefu kuliko goli, aliruka akaweka tu wa na Simba wakaandika goli ambalo alikuwa akilihitaji kwa udi na uvumba. Mashujaa wamekanyaga moto uliokuwa umefunikwa kwa pumba. Dakika ya mwisho inakuwa ni chungu kwa Mashujaa na kuwa tamu kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na zinakamilika dakika 90 ambazo zinaishuhudia. Yuko ndani mwamuzi.
Haya, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika, Simba FC akiwakandamiza wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa FC. Mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali alizungumza jinsi gani wameweza kujituma na kuibuka na ushindi huo, huku akisisitiza ligi bado ni ngumu na yeyote anaweza kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Huyu hapa Ahmed Ali akiweka bayana mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa FC, wazee wa mapigo na mwendo.
Nyakati ambazo wao wamepoteza concentration, sisi kutokana na matureness ya wachezaji wetu wameongeza concentration na hatimaye tumepata goli. Doto Magari anasema asiyefaa kafaa. Kwa muda mrefu baada ya kusubiri goli la striker refu kuliko goli
Wa.
Wa hatimaye amefunga hii leo Mnyama anaondoka na alama tatu kweli kweli katika uwanja wa Lake Tanganyika. Kimsingi Simba Sports Club tunajivunia pointi hizi kwa sababu haikuwa rahisi, na kitu ambacho nimekipenda ni kwamba pamoja na ugumu waliokuja nao, ambao sio ugumu wao, ni ugumu wa kujivisha. Sisi tunafahamu hawana ubora huo wala ugumu huo, ni wanajitutumua tu akikutana na mnyama na kupenda sifa, lakini mwisho wa siku unaona namna ambavyo wachezaji wa Simba walikuwa hawakati tamaa kadri muda unavyozidi kwenda, na hatimaye tumewapelekea mjiti wa moto, tunaondoka na alama tatu. Ukiona namna ambavyo walikuwa frustration mpaka wanataka kwenda kumpiga mwamuzi kwa makosa yao wenyewe ya kupoteza umakini, kwa sababu wao kutokana na udogo wao walikuwa naamini tayari mechi imeisha, kumbe kiasili pale mechi bado ilikuwa mbichi, na hatimaye tumewapelekea pumzi ya moto, tunaondoka na alama tatu nyingine Kigoma.
Kitu gani ambacho kimekuvutia leo kwa wachezaji wetu kwa ile hali yao ya kujituma?
Spirit ya kupambana ili uweze kupata mataji, ili uweze kuchukua ubingwa, kuna wakati unaachana na ubora, unakuja na ari ya kupambana. Ari ya kupambana kwa wachezaji wetu leo ilikuwa ya kiwango cha hali ya juu sana. Pamoja na kwamba tulikuwa hatupati nafasi, lakini hawakuwa watu wenye kukata tamaa. Laiti kama wangekata tamaa kwa dakika moja tu, mechi ya leo ingeisha kwa bila bila. Lakini kila muda walikuwa wanautaka, kila muda wanaufata, na mabadiliko ambayo mwalimu ameyafanya ni mabadiliko ambayo yalikuwa yanakwenda kuongeza chachu ya kupambana zaidi, na hatimaye tumenufaika na upambanaji wetu, tumeondoka na ushindi. Lakini dakika za mwishoni kabisa ndipo ambapo unaona ukomavu wa wachezaji wa Simba. Unaona namna ambavyo anaingia Valentin Nouma, anakwenda kufanya balaa kubwa, na hatimaye.
Tuachane na Lunyasi sasa tuangazie Young Africans. Wao walikaribishwa na Azam FC katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Young Africans alipoteza kwa goli 1-0, lakini pia na kupata pigo kubwa baada ya kupewa kadi nyekundu kwa beki kisiki wa timu hiyo Ibrahim Abdullah Bacca mara baada ya kumvuta Nasor Saadun katika eneo la hatari. Goli la Azam FC lilifungwa na Gibril Sillah katika dakika ya 33 na kudumu mpaka dakika 90 za mchezo kutamatika na Azam FC kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam.
Faisal Salum Failasufi, nafasi nyingine nzuri sasa, Nasro Sadun, oh, ni foul, eneo zuri sana kwa Azam na kadi ya njano, oh, red card, red card, is miracle red. Rashid Taus anakunywa maji kupoza koo. Oh. Ibrahim Abdullah Bacca anashangaa kama alivyokuwa Max Nzengeli. Miguel Gamondi naye anashangaa, anakwenda kwa reserve referee Harris Sasi Jinja Maestro Dr. Khalid Aucho anamfuata pale Ibrahim Amadi Ibra Bacca, uso hapa Faraja
Amefanya madhambi, lakini ukiangalia picha ya marejeo hakuwa mtu wa mwisho kwenye ile line. Ukirudi alikuwa ni nyota ambaye Baka alikuwepo upande wa kulia. Ni madhambi dhahiri shaili aliyafanya, alimng'ang'ania kwenye mabega na akampeleka chini, lakini ukitazama kwenye picha ya lile tukio, ukitazama anaenda nje, tafsiri ya mwamuzi ni huyu.
play that angle ya kwanza kabisa Ibra Bacca yes, at this angle
Tazama hapa, yes, alipokuwa alikuwa na uwezo wa kufika Boka na Boka alikuwa mbele yake. Kwa hiyo tafsiri ya mwamuzi kwake ni kwamba ni last man, lakini kwenye ile line kwa yake Yanga wako pungufu kwa mara ya kwanza msimu huu.
James Akaminko Adolf, pasi imepita Gibril Sillah, Afanalek Gibril Sillah anasema msisukumane, kila mtu atateseka kwa wakati wake. Yale ni mateso kwa screen protector, amevua ile shin guard. Bila shaka kuna ujumbe maalum. Wakati wa Rashid Taus anafurahi kweli kweli. Dickson Job haelewi atazame wapi katika karai la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam Derby.
Take two. Mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo, Young Africans amezidi kusalia kileleni ikiwa na pointi 24 ikifuatiwa na Singida Black Star wako nafasi ya pili, lakini pia na nafasi ya tatu wako Simba Sport Club. Mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo, kocha wa Young Africans Miguel Gamondi amezungumza kwamba matokeo ya kufungwa ni moja kati ya matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu, hivyo wanazidi kujipanga kuelekea mchezo mwingine ili kuendelea kuongoza ligi kuu ya NBC, huku akisisitiza mashabiki na wapenzi na wasoka wa klabu ya Young Africans kutokukata tamaa, kwani bado ligi ni mbichi. Huyu hapa Miguel Gamondi akiweka bayana mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo.
It's not, nobody want to lose, but we need to accept the defeat. It's part of the game. We need to be good sportsman. We lost, we lost. And one day, I always tell the player, one day we will lose again, we will lose point. It's part of football. And we need to keep well, because I'm satisfied with the performance of the team. In the first half, we created chances. When we've been 11 against 11, we created chances more than them. And after the referee took this decision, for me it's at least suspicious, because if you remember in Simba game, was the same action against Dube and was yellow card. And here is red card. At least it's not the same criteria for the referees. I don't say it was wrong or not, because I need to see a game in TV. No, I cannot. But I didn't agree. But it's the referee. I spoke with the referee very calm as well. And with 10 man in the first half, we didn't so well. But then after I decided to change in the first half, and I think in the first half we dominated the game. With 10 men, we dominated the game. We created 2 or 3 clear chances. One, the Kibabage was unbelievable. It's unlucky. And I congratulate my player because we play very well. In the first half, I say, guys, the worst thing what happened is lose the game. And lose the game is not the end of the world. It's part of the football. But I'm very, very happy, not happy, but very satisfied with the performance, especially in the second half.
You got red card today. Was it hard to change your strategies to play with 10 players?
Yeah, it's football. It's difficult, especially was Bacca, one defender. But we need to adapt. And I think in the second half, we adapt very well because they didn't attack us. They only waiting for counter-attack. We dominated and we created, but it's part of our job. I no complain.
Second time Azam FC broke Young Africans unbeaten in different season. Is it true that Second time Azam FC broke unbeaten in two different seasons for Young Africans.
Second time what?
Are you agree Azam FC is one of the tough opponents you've ever seen in Tanzania Premier League?
But no, because they broken season. It's a good, very good team. I say yesterday, I say today, it's a very good team. They have very good player. Hassan, Simba, Yanga, and now Singida, they're a very, very good team. Anyone we can beat. But for me, it's normal. It's not because they broke. It's one of possibility we can lose. What I'm not happy is to play this game, home game, in their pitch. Me, I'm not happy for that. I think it's not logical. The argument was in Benjamin Mkapa, we cannot play 2 games in 2 days. And last season we played Sundowns and Hilal de Sudan played before us. And I think that the third day we play Simba. We need to put an agreement. This pitch, I don't say we lose the pitch, but I told even to my manager, I'm not happy to play in their pitch. But I cannot decide me. But if no, it's okay. It's okay. They won. I congratulate the coach. It's not a crisis, not a problem. It's a football game, my friend.
Thank you, coach.
Thank you.
Kwa upande wa msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, yeye amezidi kuwaasa mashabiki wazidi kutuliza mioyo, kwani bado ana faida ya kuwa kileleni. Ali Kamwe amezungumza mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu, huku akisisitiza kuwa watu wamefurahi wengi mara baada ya kuona Young Africans amefungwa katika siku ya leo, kwani ni kitambo mno tangu afungwe na Augsburg mpaka leo hii kupoteza katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Huyu hapa Ali Kamwe akizungumza machache.
No, ni football. Ni football na sisi kama Young Africans cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mechi imemalizika salama. Kwenye football hasa kwenye ligi ambayo ina mechi 30. Sio kwamba utakwenda utashinda kila mechi. Itatokea kuna moment utapata sare, Kuna moment utapata kupoteza mchezo kama umetokea leo hii. Azam FC wameshinda leo kwa goli 1-0, sisi tumepoteza. Tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo unaofuatia kwa sababu ligi bado ni ndefu na bado tuna advantage ya kubakia kileleni kwa michezo ambayo tuko nayo. Tukishinda tena yote tutakuwa kileleni nafikiri kwa margin ya pointi 2 au 3 kama sikosei. Kwa hiyo maana yake tuna faida ambayo tuko nayo mkononi, ni kiasi cha kuinua kutokea leo kwenda kwenye mchezo unaofuatia kwa nguvu kubwa kwelikweli. Kubwa ambayo nime observe leo. Watu wengi sana mmefurahi leo. Watu wengi mmefurahi kabisa. Sio tu Azam.
Kwani ulitusemea
Sio tu Azam, nimegundua watu wengi sana wamefurahi leo. Na sio mbaya siku moja moja na sisi tukasababisha nchi ifurahi kama mlivyofurahi leo. Maana naona kila mtu amefurahi leo kwa sababu ya matokeo ambayo yametokea. Wote mlikuwa mna hamu siku moja muone Yanga akifungwa. Yanga amefungwa leo, basi kesho kaleni biliani ndugu zangu.
sisi sio miongoni mwao, sisi tuko neutral.
Sio miongoni mwao. Basi sawa. Kama hampo hapa mliofurahi, kama hawako hapa, basi kesho wakale biliani.
Sisi hatujahuzunika, hatujafurahi, tuko neutral.
Hampo neutral eh? Safi. Tunaonana sura, unajua haziwezi kujificha. Unaweza ukadanganya, huwezi kudanganya sura.
Ali wakati ligi ikiendelea kumekuwa na malalamiko kwa upande wa marefali. Wewe kama msemaji wa Yanga, upande wenu ikoje kwenye mchezo wenu leo kwa namna ulivyotazama maamuzi ya mwamuzi?
Hapana, hapana, hapana. Mimi siwezi kabisa leo hii kupoint kidole changu kwa mwamuzi. Mimi na point heshima kwa Azam FC kwa mpango kazi wao, na mwisho nawapongeza sana wachezaji wangu. Jamani, tumepata kadi nyekundu mapema kweli kweli. Lakini ukiangalia umiliki wa mchezo, tumecreate nafasi kwenye mechi kubwa kama hii. Unacheza pungufu kwa zaidi ya dakika sio 70, alafu bado unawa contain wapinzani, watengeneza nafasi. Almanusa tufunge goli hapa dakika ya 89, Nickson Kibabage. Maanake kuna quality kubwa kwenye timu yangu. Hata tukipungua bado kuna uwezo mkubwa wa kushindana. Kwa mechi kama hii, kwa quality ya Azam, Yanga anapungua, ungetegemea Azam wamiliki mchezo, wa create nafasi, waongeze magoli, lakini tuliweza kuwa contain, tukawa tunawashambulia. Kwa hiyo imeprove kwamba tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuishi kwenye nyakati ngumu tukapata matokeo mazuri wakati mwingine.
Ali, mashabiki wa Young
Ali.
Mnanichangia.
Africans wameonekana wakirusha.
Haya, tuachane sasa na matokeo mbalimbali ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ya NBC ambayo yametimua vumbi weekend hii. Tuangazie taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari katika siku hii ya leo, hususan za kimichezo. Ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Patrice Motsepe na mmiliki wa klabu tajiri Mamelodi Sundowns Masandawana amefunguliwa kesi ambayo itaanza kusikilizwa siku ya Jumatatu hii leo, ambapo itamlazimu kuwepo jijini Dar es Salaam. Kesi hiyo inamhusisha Motsepe na kampuni zake, inatajwa kusikilizwa leo Jumatatu katika divisheni ya kibiashara ya Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Na kampuni ya Tanzania African Rainbow Mineral, African Rainbow Capital na Arc Emerging Marketing ikidaiwa kuwa walivunja makubaliano ya kutoshindana walipowekeza katika kampuni ya Evolution Energy Minerals Australia iliyoko karibu na mradi wa Pulgas Graphics ndio wameingia mgogoro na rais huyu wa shirikisho la soka barani Afrika pamoja na mmiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns. Hivyo Patrice Motsepe yuko hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kusikiliza kesi yake ambayo inaunguruma katika mahakama ya division jijini Dar es Salaam. Tuangazie sasa matokeo barani Ulaya ambapo mapema jana michezo kadha wa kadha ilitimua vumbi. Manchester United akimkaribisha Chelsea na matokeo kwenda sare shufwa. Hizo ndizo taarifa nilizokuandalia ndani ya Sport Vibe. Ni kukaribisha tena kesho katika matangazo mengine ya jioni, hususani masuala mazima ya kimichezo. Unaweza kuendelea kutufuatilia katika kurasa zetu Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama nPoint TZ. Jina langu ni George Shirati. Nikutakia wakati mwema, naendelea kufuatilia nPoint, ni zaidi ya habari.